Aya ya pili isome katika Suratu Nisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna wa'ashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Soma nyuma, Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karaha, si halali kwenu muwarithi wanawake kilazima. Yani sio mimi nikishakufa ndugu yangu ataka kumrithi mke wangu lazima, aweza akamuoa kisheria, lakini atamuoa kwa maelewano mapya, mahari mapya, ndoa mpya, baada ya kumaliza eda. Zamani kabla ya Mtume Muhammad kuja, mimi nikifa kama leo, ndugu yangu ana uwezo wa kumrithi mke wangu kama anavyorithi nguo zangu. Atakwenda tu achukue kama ni kitambara, kama ilivyo katika tafsiri, amrushie mke wangu, amwambie nimekurithi kama nilivyoirithi mali ya ndugu yangu. Na yule mke hakuna eda, yuwatoka nyumba hii au yuwatoka kwa huyu yuwaingia kwa huyu. Mwenyezi Mungu akatwambia la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, si halali kwenu kuwarithi wanawake kinguvunguvu. Mke hataki, leo una lazima, maadamu uliolewa na ndugu yangu. Wala ta'dhuluhunna, msiwazuie. Litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, ili muwapokonye baadhi ya mahari muliowapa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wanawake kwa uzuri, tangamane na wao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, mkiwachukia. Na haya ni mambo hutokea. Huja wakati mtu akaona huyu mke amemchoka, huja wakati ukaona huyu mke ana lazima gani, huja wakati ukaona huyu mke basi afadhali aende nichukue mwingine, kuna mwingine mdogo zaidi ambaye mambo yake mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu asema fa in karihtumuhunna, mkiwachukia hawa wake zenu, fa asa an takrahu shay'an, huenda mukakichukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kumbe kheri iko katika kile kile ambacho kwamba ungechukia. Waweza ukamchukia mke mpaka ukampa talaka, waweza ukamchukia mke huna habari naye, kumbe kheri yako ya maisha, kheri yako ya mafanikio, kheri yako ya kuheshimika, kheri yako ya kutambulika, mambo yako Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na sura ya yule binti. Ukiishi naye ndio utafungukiwa. Lakini mwanadamu hajui, mwanadamu hajui. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu yuwajua, lakini sisi ndio ambao kwamba hatujui. Kwa hivyo leo utaona watu, mtu amemwata mke hana habari na yeye, ameata mpaka watoto, hataki hataki hataki, hata kulisikia jina la mwanamke hataki kulisikia. Kumbe lau angeliishi naye. Ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, waweza ukachukia kitu, Mwenyezi Mungu akajalia ndani ya hicho kitu kuna kheri nyingi sana.